Pride.
Evarline Okello ambaye anaishi katika mtaa wa mabanda ya Kibera nchini Nairobi ni mwanamke mwenye majuto. Katika mahojiano na BBC, mama huyo mwenye watoto wanne amefunguka kwamba masaibu yake yalichangiwa na hitaji la kutaka kuishi maisha bora. Kwa mujibu wa maelezo yake, mama huyo alikuwa akihangaika kuwatunza watoto wake peke yake, na aliposikia kwamba kuna mchungaji mwenye maombi ya nguvu hakusita kumtafuta akiamini angemwombea ili apate mafanikio ya kifedha. Lakini alipofika kwa mchungaji huyo alimtaka apande mbegu ya shilingi za Kitanzania 270,000 ambazo alilazimika kumpatia mchungaji huyo kama mbegu. Evarline alikuwa ameambiwa na aliyemtambulisha kwa mchungaji huyo kuwa maombi yake yalikuwa na nguvu sana kiasi kwamba angeweza kumrudishia pesa yake hiyo aliyopanda kama mbegu katika kipindi cha wiki moja. Kwa mujibu wa mama huyo, aliamua kukopa pesa hizo kutoka kwa rafiki yake ambaye alichukua mkopo kwa niaba yake, lakini siku zilipita bila yeye kuona muujiza wowote, na badala yake maombi yalikuwa mabaya zaidi kwake. Mkopo ambao rafiki yake alikopa kwa niaba yake sasa umeongezeka hadi kufikia kiasi cha shilingi 685,000 za Kitanzania kutokana na riba ambazo hakuzilipa. Na nukuu kilichozungumzwa, mambo yamekuwa magumu sana, nimepoteza matumaini yote, amesema mama huyo. Hii ni Global TV Updates. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.